No, there are those who become businessmen and women because they have hustled. And there are those who become whatever they are becoming because God made them to become. Manake hao watu hata mtafute kuwashusha vipi, mfilisi biashara zao zote, you cannot bana. You cannot. When God is making you, huhitaji kutapeli mtu, huhitaji kumuumiza mtu ili ufanikiwe. You will just lay your heart to him, trusting him. Pressure na desperation makes you not to trust him. Yani ni kulay down your life, lay down your money, lay down your business and say, God, I'm here. Make me by your spirit. It is his spirit that made Jesus who he is. Jesus was nobody before the spirit. It was after the Holy Spirit Jesus was made to become another person. Don't ask God for people. Ask God for what to give people. They will come for it. Kwenye business. Kwa sababu unaweza ukawa unauza nguo, lakini Mungu akakupa kingine kaziada karohoni ambako watu hawana maelezo ya kutosha kwa nini wanakuja kwako kukitafuta. Nguo wanaweza wakauza watu wengi, lakini kwa nini wasafiri kutoka Mwanza kuja mpaka Sinza ulipoweka wewe duka lako? Why should they come? Lazima kuwepo na kitu ambacho kina uvuvio wa kimungu ambacho hakina maelezo ya kutosha. Ukiambiwa tolee maelezo hicho kitu huna. Unaweza ukaambia watu hizi ndio njia tano za kufanikiwa. Unawatajia kwambia mbona tunafanya hizo hizo. Sikiliza, mnaweza wote mkawa mnauza product moja, lakini kwa nini ninunue kwa huyu na kwa huyu nisinunue? There is something when the spirit of God is landing upon you. There is something that God will be. Kwenye kitabu cha Samueli wa kwanza sura ya 16, watu wamekaa siku 39 wanamuogopa mtu mmoja, alafu wewe unakuja, watu wengine wanaomuogopa wewe unamwendea na kajiwe. Naelewa maana yake? Yaani wanavyoona wengine sivyo wanavyoona wewe, yanayowatisha wengine sio yanayokutisha wewe. Maana yake huku ndani kwako wewe una wall, there is a certain wall ambayo wakiwa wanaogopa wengine the same thing, you don't afraid anymore. Maana yake you are stepping in a arena on territories that others are fearing and you don't fear. Trust me, that is gift. To step into territories that others are fear is a gift from God. God has to gift you with that. There is a giver of power. His name is God. Sit down with him. Tell him to give you what you want. Usimwangalie kama anakuchelewesha. Ukimwekea hiyo perception hupati. Yaani wewe ona, unaweza kabisa kuinua biashara yangu hii na kuifanya kuwa kubwa. I am at rest. God make me, show me ways. Kama utaniletea kwa ufunuo, kama utanipa kwenye andiko, kama utanipa kwa ndoto, I don't know how, but please make me a great business person because I've seen from your word. Kuna mtu umemwambia nitakufanya wewe kuwa taifa kubwa.